Wanasema huwezi kuwa mbabe wa jela kama hujampiga bwana jela ama nyampara. Ni siku ukiingia jela pap, yule mbabe ndo unatakiwa umpige. Ukishampiga huyo, wengine wote watakuheshimu na watakuogopa. Ya tumemuona mpinzani wetu ambaye ni Al Ahly. Wakati draw inafanyika nikasema sasa tunakaribia kufanana na Al Ahly, maana tunacheza sana sisi na Al Ahly. Yote kwa yote, hii ndio mechi yenye thamani zaidi kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu inahusisha timu bora kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana Simba Sports Club, timu ya tano kwa ubora barani Afrika ukitazama zile point ambazo tuko nazo, lakini inahusisha bingwa wa Afrika. Mechi yeyote ambayo inamhusisha bingwa manake inakuwa ni mechi bora katika bara husika. Kwa hiyo mechi hii ni mechi kubwa zaidi kwa sababu attention ya Waafrika wote wanaoishi Afrika na wanaoishi Ulaya, wanaoishi Amerika Kaskazini, wanaoishi Amerika Kusini na wanaoishi Asia, attention ya Waafrika wote ni kutaka kuona je, Al Ahly ataishia robo finali ama atakwenda mpaka finali kama kawaida yake. Na hizo ndizo mechi ambazo Simba tunapenda kucheza kwa sababu tunakuza zaidi brand yetu sisi kama Simba. Ni mechi ngumu, hilo ndo la kwanza ambalo ningependa kuwaambia wana Simba. Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Al Ahly timu namba moja kwa bora barani Afrika, bingwa mtetezi wa back to back, bingwa mara 10 wa michuano hii, hawezi kuwa amepata mafanikio hayo kwa ndondokela. Amepata mafanikio hayo kwa ubora aliyokuwa nao. Sasa kwenda kucheza na timu ya sampuli kama hiyo, na timu yenye sifa kama hizo, hiyo mechi jina lake jepesi tu ni mechi ngumu. Lakini hatuwezi kuendelea kuishi kwenye ugumu wa mechi bila sisi kufanya juhudi zozote za kuvunja huo ugumu. Na kuvunja huo ugumu maana yake ni kufikia ukubwa ambao tunataka kuufikia. Wanasema huwezi kuwa mbabe wa jela kama hujampiga bwana jela ama nyampara. Ni siku ukiingia jela pap, yule mbabe ndo unatakiwa umpige. Ukishampiga huyo, wengine wote watakuheshimu na watakuogopa. Sasa Simba Sports Club, moja kati ya vision yetu ni kuwa timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Hatuwezi kufikia rekodi hiyo kama tusipomfunga Al Ahly. Na sio tu kumfunga, ni kumtoa kwenye mashindano. Tunachoamini ni kwamba tukifanikiwa kumtoa Al Ahly, Afrika nzima itatikisika. Wakati Afrika inatikisika, wanamwangalia nani ameitikisa Afrika, wanakuta nyuma kuna mnyama Simba Sports Club. Thamani ya Simba, heshima ya Simba, ubora wa Simba na awareness ya Simba itazidi kupanda juu maradufu zaidi. Na sisi tunafanya kazi siku zote kuipandisha brand ya Simba kufika juu kileleni. Al Ahly tumecheza naye ndani ya miaka 5 yetu ya kampeni yetu ya Champions League, tumecheza na Al Ahly mara tatu. Mara mbili tumecheza naye kwenye group stage na mara moja tumecheza naye kwenye African Football League. Jumla mara tatu. Katika mara tatu hizi tumemfunga mara mbili, ametufunga mara mbili, tumetoka sare mara mbili. Maana yake ni kwamba we are equal na Al Ahly. Yaani sisi na Al Ahly tuko sawa sawa ukiangalia takwimu za sisi na yeye kwenye kipindi cha miaka 5. Hakuna ambaye amemzidi mwenzie. Ametufunga mara mbili, ametufunga kwao. Tumemfunga mara mbili nyumbani kwetu. Tumetoka sare mara mbili. Kwa hiyo tuko sawa. Kwenye michezo 6 tumegawana kila kitu, tuko sawa sawa. Kwa hiyo hatuna cha kumhofia Al Ahly hapa tunapofikia, na hatuna cha kumwogopa Al Ahly, lakini lazima tumheshimu. Huyu ni bingwa namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ana kitu cha ziada kuliko sisi, ana kitu cha ziada kuliko timu zote za Afrika. Unapokwenda kucheza naye Lazima uende kucheza naye ukiwa na akili timamu na ukiwa na mipango thabiti na mipango madhubuti. Yote kwa yote, Simba Sports Club pamoja na heshima yote ambayo tunampa Al Ahly, lakini safari hii tunataka kwenda kuivunja heshima hiyo kwa Al Ahly kuishia robo finali. Ukiangalia kwa haraka haraka, huwezi kuupata mwaka ambao Al Ahly ameishia robo finali. Al Ahly huwa mwisho wake wa safari ni finali. It's either ubingwa ama kufungwa kwenye finali. Hizi hatua nyingine Al Ahly huwa anavuka kama maji. Sasa safari hii tunataka Al Ahly aishie robo finali. Yaani Simba tumtoe Al Ahly kwenye hatua ya robo finali. Inaweza kuonekana kama ndoto ya Ali Nacha, lakini ukiangalia takwimu za sisi na yeye na ukiangalia ubora wetu, hili ni jambo ambalo linawezekana sana. Wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hakuna yani kila mbabe ana mbabe wake. Tunaweza tusio wababe wa kudumu wa Al Ahly, lakini tunataka kuwa wababe wa dakika 180 katika mchezo wa robo finali.